Saizi na side na mzai.
Mzae tulia.
He's innocent.
Aenda basi ukaishi na yeye.
Cause he's innocent. Hakuwa anajua masisi ni watoto wake, si ndio?
Mhm.
Kwa hivyo fault yake inaenda kwako. Nasema yote. Unaona huyu mama ako na kijana anaitwa Saimo and he's a third year student and I'm very sure ni unakula naye hizo mali.
Mwambie.
Unataka kunipiga?
Wacha nikwambie.
Utafanya, utafanya,
Unataka kunipiga?
Ona
utafanya.
Utanipeleka?
Judy, nakumbuka tukitoka Mombasa tukaacha mam cause tunamtrust. Tukamwambia mam, wacha tukuachie kwa nyumba. Sisi na Judy tukaenda Coast. Let me tell you. Tulienda tukapata suruali ya ndani ya mwanaume. Na sisi hakuna mwanaume tunaletanga kwa nyumba.
Boxer.
Yes, hakuna mwanaume tunaletanga kwa nyumba tukiwa na Judy.
Kwanza mimi nataka tu niombe msamaha mbele ya watoto wangu.
Hello hello guys, manzola kama Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinyo tunafaa, mnajua kinyo tunafanya. Guys, msogo unajua mimi nimeita hao mademu wawili maze. Ulikuwa umeniambia jina lako unaitwa?
Judy.
Judy. Na wewe unaitwa?
Jane.
Jane. Yeah. So nimeita mama yenu ako hapa hivi. Alafu pia huyu mwenye nilisikia ni baba yenu ako hapa. So kuna mambo tunafaa kuongea, muongee msolve kama familia. Unaelewa? Mjue shida ilianzia wapi na nani alifanya hizi mambo zote zika happen.
Tushajua penye shida ilianzia.
Hmm?
Sisi
Ndio mabibi zako washakuja.
tumejua shida ni alileta, kwani tunajua tena.
Unasema mabibi zangu?
Hmm?
Si ndio? Si ni mabibi zako.
Wewe sasa anaongea nini sasa hii?
Hmm?
Anaongea nini sasa? Ati mabibi?
Si hata uheshimu watoto wako wewe. Mbona uko hivyo?
Ni hata after hii yote unaongea hivyo. Like bado unaongea hivyo.
Nyinyi niliwatuma mkafanya hiyo, mlifanya na baba yenyu.
Sasa siku hizi hata tumekuwa sisi nyinyi nyinyi.
Mimi saizi kwanza hata sikuoni kama mama.
Nyinyi.
Hmm?
Saizi hata sikuoni wewe ni kama ni mama. Na kuona.
Hmm?
So ati kama ulitufanya tuende kafanya baba. So ulikuwa unatuma nini?
Nyinyi ni wajinga tu kama baba yenyu.
So you knew all this.
Hmm?
Very stupid, illiterate. Hiyo ndo kazi niliwatuma.
After ulituma ufanye nini basi?
Niliwatuma mkafanye kazi.
Ulitutuma tufanye nini? Ulituma tufanye nini?
Mkafanye kazi na tujue venye tutachukua hiyo.
Sasa kama tulimpenda, si tulikwambia tulimpenda.
It's because you had your own intentions.
So naona mko wajinga kama baba yenyu.
Intentions zako zilikuwa kwenda kutafuta mali. Si tungejua baba yetu hata tungeanza hiyo mambo.
Hmm?
Hatungeanza honestly.
By the way, mbona utupeleke hiyo side ya baba yetu?
Sikuwatuma mkalale na yeye.
Kwani wewe ndio ulitutuma tufanye nini?
Mimi
Tuchukue pesa?
tulifanya introduction from start kukuambia mam kuna mtu tuna date na ndio nilikuonyesha mpaka picha.
Wewe mbona ungefanya hiyo kazi?
Mbona uliitikia sisi tuendelee na hiyo maneno surely?
Lakini sikuwatuma mulale nao na yeye.
Juu tulikuwa tuna date kwa tufanye nini? Tukauze viazi.
Atusha kwa mamalaya wako. Sasa unatutuma tu kwa ule mwanaume wataka. Enda tukishapata pesa ni nini
Ai, imefanyika,
Ona
tukutumie nini?
umefurahia?
Haya tuende kwa mwingine.
mko beauty without brains. Beauty without brains. Niliwatuma mwende kulala naye.
Ayu bado anaongea.
Kwanza kuzidisha madada wawili na mkakubali.
Mimi hata sijui kuna kesi gani tunasoma. Tuwezi ongea na huyu mama shwali. Alafu utasema oh, mara Gen Z tunaongea vibaya nini? Mama kwa naweza kupea respect kweli?
Kwa hivyo hata sasa nani atawaoa after mshavunjwa bikra na huyu baba yenyu?
Naweza kupea respect kweli?
Nani atawaoa?
Yani hata utetemeki ukisema hivyo na si watoto wako.
Siwezi, siwezi.
Haya naanza kushuku sisi watoto wako hata. Haya mzee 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 hata
Nyinyi ni watoto wangu tu, ni venye mko very illiterate kama baba yenyu. Stupid things.
Saizi ndio tumekuwa illiterate.
Unaita watoto wako things.
Kwa sababu hawana akili. Mimi sikuwatuma waende kufanya hiyo.
Actually sisi ni things kwake. Sisi things. Kama mtu mama mzima, mama ako na akili timamu and I'm so sorry, forgive me for saying that.
hakuna cha sorry na forgive.
Mama ako na akili timamu.
Nitakuachia laana, tabia mbaya.
Tulia tu. Acha.
Hiyo haiwezi nishika by the
Nakuachia laana.
Sema in the most disrespectful way.
way. Hiyo haiwezi nishika cause I was so innocent.
Acha kuwa sorry, hakuna story ya sorry hapa.
We were so innocent.
Tulia tu kwanza.
Mama mzima anaenda anachukua watoto anaenda kuwapeleka kwa bwana yake, ex husband. Na unajua vizuri sana huyo ni baba yetu.
Nilisema mlale naye ama niliwapeleka kazi?
We were dating. We were dating. Vitu kama hizo lazima zinge happen.
Amungengoja ndoa, amungengoja ndoa.
Wewe ulingoja. Wewe ulingoja.
Wewe uko na watoto wawili, amekuoa. Amekuoa, umeolewa na yeye. Alikuwa ndo katupata.
Don't judge me, I'm your mother.
Hakuna cha
Kutoka
Don't judge me.
don't judge me, amekuoa.
Don't judge me.
kitambo
Amekuoa.
I'm your mother.
mmependa pesa. Pesa ndo zinakutongoza.
Mufai kuni question.
Sawa. So mimi nimeleta hapa niulize kitu moja, si ndio? Kuna ule msichana mwenye ulisema huyu ashapea mimba, ni msichana mgani?
Mimba tena.
Si ni huyu, hata uone vile amenona.
Tulia tu kwanza, tulia.
Ha!
Mimba kila mahali.
Mimba ikatoka wapi? Wewe ndio umenipa ama umenituma nikafanya umalaya na mwanaume huko mwingine akanipea mimba. Yo, nani
So huyu ana mimba?
Ako nayo.
Sina.
Eh?
Unless yeye ndo amenibebea. Umenibebea?
Ako nayo. Sikia vile anaongea, nitakulani we mtoto.
Umenibebea? Umenibebea?
Unasikia watoto venye wanakosa ya respect kwangu.
Oh, nimejua unataka oh, utumie pia mtoto ati oh, niko na mimba umtumie mtoto akupe pesa.
Kwa hivyo mnafurahi pia, mbona mgeuzi baba yenu yeye ndo aliwaacha?
Hakuna mimba yoyote niko kama Mr. Kawa amekudanganya niko na mimba, sina. Kama amekwambia oh, toa biashara nini nini, hakuna yoyote, ni pesa.
Ongea moja moja. Mhm.
Hivyo ndo wameamua, hivyo ndo mmeamua leo mtajua pale mtalala.
Pesa tu ndo yataka hapa.
Haya, sawa.
Yes.
So tufanye hivi basi. We ni Mr. Ulikuwa umesema ni Mr. Mark.
Mr. Mark.
Mr. Mark.
Ah, Mr. Mark, yes. Yeah.
Yes. So kuna vitu ulikuwa umefanyia hawa wasichana. Ni vitu kama gani na gani?
Kwanza recently Because umejua tumepiga hatua. Na hatua ya kuona wazazi wa wasichana ilikuwa kitu cha maana sana kwangu mimi, ndio tuweze kufanya harusi yetu. Na nikasema kwa sababu tunaishi nyumba moja, wacha hata nitume pesa kwa huyu mdogo ambaye alikuwa mdogo wake, nimnunulie nyumba kando. Nimelani ya kwamba hata hiyo pesa ilienda kwa akaunti ya mama.
Kuna nyumba ilikuwa ubaiwe.
Mimi ile kitu naomba,
Ulikuwa una expect
Kuna nyumba nilikuwa nibaiwe.
Tulia.
tungelea watoto vipi?
Kuna
ile kitu mimi naomba, hiyo pesa hiyo, mama, rudishia watoto pesa zao.
Tulia tu.
yes.
Siwezi rudisha.
Rudishia watoto mali yao.
Urudishe.
Never.
Hiyo ni mali yetu.
I can't.
At the end of the day, hata kama mungekuwa pamoja ama mungekuwa pamoja, it's our right.
Siwezi. Mali gani? Mali gani?
That's our inheritance.
Endeni mkaulize baba yenu hiyo inheritance.
This is our dad. This is our dad.
Sasa ndo umejua ni baba
At the
Na
yako.
end of the day, that's our inheritance.
si wewe ndio umetuambia ni baba yetu, kwani ilikuwa nani? Si alikuwa kuwe mume wetu, sasa hii ni baba yetu ama hata si baba yetu.
Fanyeni venye mnataka.
Hata I think nimeshaanza hata kushuku sasa.
Sasa uitikie ama ukatae, hiyo ni mali yetu. That's our inheritance.
Na hakuna venye utatuambia tutafute mali ya kukaa.
Never.
Unasikia? Hiyo nyumba si yako.
Si mimi ndo niko na kifunguo.
Nataka muongee moja moja.
Nani ako na
Hiyo nyumba si yako.
Haya, hebu nisikize.
kifunguo?
Hiyo nyumba yenye mnakaanga na mamako hapo.
Hapa saa zingine, lakini unajua sasa juu tulienda naye airport tukamuita akuje alale huko during the night.
So jana amelala wapi? Hiyo siku ya before mkuja airport, alikuwa kwa hiyo nyumba.
Akwa hiyo nyumba. Alikuwa kwa hiyo nyumba.
Ni endi ako na key.
Sasa yeye ndo alikuja
Huko
Watajipanga leo.
kuchelewa.
airport tukimgoja akuje.
Watajipanga pali watalala na pali
So
Aku
mtakula.
So that was your intention. Wacha nikwambie madam, nyumba uvunjwa.
roho chafu, roho nyeusi.
Nyumba uvunjwa.
We ni mweupe lakini huku ndani nyeusi hata jita unakaje?
You know I'm your mother.
Kwa hivyo and so what?
Do you know I'm your mother?
And so what?
Saizi wacha nikwambie tumenawa hivi.
Na tumekudisown.
Hatukutaki.
Tumekudisown. Hiyo jina mama kaa nayo kama ndo ataka sana. Kama hiyo ndio inafanya ati wewe upate pesa kwetu. Kaa nayo hiyo jina mama, hatuitaki. Kaa nayo.
Aendeni kwa baba yenu muone mtakula nini
Kaa nayo.
Ni sawa.
huko.
Mwambie ajue,
Oh baba, tuache
Tumeishi kukula.
kwa sababu mimi ananilaumu, kumbe yeye mama ndio mwenye behind all this.
Na
Maji.
Kwa sababu kama si yeye haingefika mahali iko.
hiyo pesa ya dadangu ya hiyo pesa ya dadangu ya nyumba utarudisha, si yako.
Hiyo na utarudisha.
Sitarudisha,
Hiyo
Utarudisha.
hiyo pesa.
mutanipeleka, sitarudisha.
utajua kwenye utapelekwa.
Mimi
Hiyo nayo utarudisha.
Endeni basi kama mnataka.
hata
It's 3 against 1, madam.
nilipoanza mapenzi na hawa wasichana, si ati nilikuwa na nia ya kulala na wao. Ni vile unaweza ona watoto na uone ni
Umalaya ndio ilikupeleka huko.
Hiyo ni umala, wewe ndio ulianzia.
wazuri. Alafu tukiwa
Tulia tu tusikie mzae.
Malaya na wewe ndio umeanzisha huu malaya.
tunaendelea hivyo katika
Check.
Sio ndio ulianza malaya ukilala na yeye
hali ya
Check, tunyamaze tusikie mmoja mmoja kwanza.
hapo.
Aha.
nilipoanzisha vile ninavyokuambia, nilipoanza urafiki na hawa wasichana, nia yangu ilikuwa ati sasa nitalala na wao kwa sababu niliona wako na bidii, wanafanya kazi vizuri.
Pia nyinyi malaya kama baba yenu.
Lakini venye naendelea mimi mwanaume nakaa peke yangu, nikasema sinaweza hata chukua huyu mmoja kuliko niende ni rande rande nichukue mmoja awe bibi yangu. Na ndio naye akaniambia kwamba wanaishi na mama ya. Sasa nikawa nikimsaidia wakaincorporate mama yao. Na mimi nikasema sitaki kuona mama saizi kwa sababu sisi mpaka tuelewane kwanza, vitu ziwe top notch ndio tualike sasa wazazi waje. Na ndio maana tumekuwa tukifanya vitu yetu chini ya maji na si vitu vibaya. Ukinunulia mtu gari kuna ubaya, ukinunulia mtu nyumba kuna ubaya. Wazazi hata wakikuona wanaona huyu mtu ni mtu wa bidii, atasaidia family. Na kumbe mama alikuwa na nia tayari, anajua na mimi sijui. Kwa hivyo anachukua kila kitu, nasikia hata account watoto wakamtrust kama mama yao, wakachukua hiyo pesa yote inaenda kwa account ya mama.
Ni ujinga yako yote. Hiyo yote ni ujinga yako.
Kila kitu business inaenda kwa account ya mama.
Haya, sawa.
Cause we trusted her.
Mama arudishe pesa ya watoto, mali
We trusted her.
You trusted her with the house, with
irudi.
We trusted her.
the cars, with the business.
Mimi niliwaonyesha maisha mzuri, hawa wanaenda kufanya umalaya huko. Bado wafanye kazi na
Maisha gani nzuri hiyo ulituonyesha? Maisha gani?
Cause you had your own intentions,
Maisha gani?
hizi sasa mnavaa, nani amewavalisha?
mom.
Hii pesa yenye tumevaa ni yako. Hata umechangia hapa.
Ni baba yenu
That is my money.
Ebu kwanza
aliwapatia?
Ni yako.
usinikumbushe kuna pesa za nyumba uko nazo.
Hiyo
Pesa gani?
Sikumbuki.
pesa mimi
Ayo.
See, he was supposed to get me a house.
nilituma pesa na ilikuja kwa account
Huyu.
Zikaingia, yes, zikaingia kwa akaunti yake.
ambayo wewe ndio uko nayo.
So ile ingine ilikuwa mwachie huyu sasa. Huyu.
Yes, achiwe huyu.
Ilikuwa ni baki nayo.
Then sasa he was supposed to get me a house.
Atumie ingine.
Huyu mama nikamtrust. Usinikumbushe kuhusu hiyo pesa wewe.
Tio, kuna mtu najua.
Sasa hebu ngoja nisikie venye hiyo pesa ilienda.
Tio, kuna mtu najua anauza nyumba, oh, mkunipea.
Yeah.
Tukamwamini, tungefanya nini? Mama yetu tulikuwa tunampenda.
Akasema sijui anajuli, unajua sasa maybe labda hata ni broker, oh juu anajuana na watu nini, vizuri nini.
Nilikuwa niweke vizuri lakini mnaongea mbaya.
Utuweke vizuri na nini na hauna chochote?
Mtarudi pale mulitoka.
Utuweke vizuri na nini?
Kwani walitoka wapi?
Tulikuwa tunaishi slums.
Hai, tulitoka wapi?
Waulize pale tulikuwa tunaishi.
Sasa hatuwezi rudi. Tumejua kujitafutia msee.
Baba yenu alituacha
Wapee watoto
Hatuwezi rudi.
wapi? Si kwa slums.
pesa na mali yao wajipange.
Yes. Let me tell you in this, wacha nikwambie.
Wewe enda hustle zako upate pesa zako.
Wacha nikwambie.
So umesema
Unaona saizi? Saizi na side na mzai.
Mzae tulia.
He's innocent.
Aenda basi ukaishi na yeye.
Cause he's innocent. Hakuwa anajua masisi ni watoto wake, si ndio? Kwa hivyo fault yake inaenda kwako. Wewe.
Mimi niliwatuma mulale na yeye.
So sikiza.
You were dating him.
Ile time ulisikia, tulisikia eti ile time ulisikia eti huyu anataka kununulia nyumba. Mliambia mama yenu.
Yes, cause tunamtrust kwa kila kitu.
Alafu mama yenu akafanya nini?
Tukamtumia pesa.
Nasema kuna mtu
Sasa nani
Akasema kuna mtu anajua, unajua sasa yeye at least because amekaa kaa miaka mingi na network na nini, anajua penye na plus yani tunamtrust because mom obvious hata tu disappoint. Unaona? Lakini sasa unaona mambo yako nayo. Like mpaka hizo pesa anakataa nazo. I'm supposed to get a house, anakataa nayo.
Sasa kuanzia leo pia mjue kujitafutia.
Wacha nikwambie, kwa hizi vitu zote uona umepata, hakuna hata kitu
Hakuna kitu nawakatia.
Wewe mama ndio utajua kutafuta.
utakula. Hakuna.
Hiyo nayo utarudisha.
Utajua kujitafuta, huwezi kutafuta kupitia kwa watoto wako.
Utarudisha kila
Hiyo nayo
Mimi uliona nikitumia mtoto
kitu.
Wewe kwanza ukinyamaza.
wangu?
Hiyo nayo utarudisha.
Uliniona mimi nikitumia mtoto wangu kutafuta mali? Wewe huwezi kuwa unatumia watoto wetu kutafuta mali.
Wacha nikwambie, huwezi fanya sisi wawili tuone uchi wa baba yetu ukijua vizuri sana ni baba yangu.
Rudisha mali ya watoto kwa watoto.
Nani aliwatuma huko?
Nyamaza tu hivyo. Si
Ni wewe.
Ulikuwa unataka tufanye nini and we are dating him?
Mko very
We are dating him and
nani
stupid like your dad.
he's soon to get married.
alitutuma? Si wewe ndio ulituconnect na yeye? Si wewe ndio ulituconnect na yeye?
What kind of a mama are you?
Ulikuwa una expect nini ifanyike?
Sikuambia mwende kulala huko.
Ulikuwa una expect nini ifanyike tukikwambia tumempenda?
Nini? Na tuna date?
Una expect nini ifanyike?
We are sleeping in the same room.
Nataka mkuje mchonge waru.
Ulikuwa unataka tufanye nini?
Ah, hata wewe.
Kegosho kwa bedroom.
Tuende tukapige praise and worship. Oh, tumepata bwana nyo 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 nyo. Yaani
Wanawake wengine wote wanafanyaga bila kulala na watu, nyinyi mpaka mlale na mtu.
tuko alikuwa wewe ndo uko stupid hata kama ni mama yetu, with I mean all disrespect.
Hamwezi ngoja ndoa na mko very stupid. Kama baba yenyu, mko kama baba yenyu.
Mtu mwenye anakuja kutoa mpaka unajua ni anakuja kutoa na bado unaitikia, si ungekataa? Mbona ukukataa?
Mama, hizi vitu zote wewe unge control from the word go.
As a good mother.
Wewe ungejua, ulikuwa unajua na ukanyamazia.
Hakuwa hata si good mother.
Good mother, mpaka sasa hivi mmefika hapa, nani amewafikisha
Kikurambe wewe.
Hebu ngoja.
hapo? Mko
Juu sasa hiyo tabia yako.
Kikurambe wewe.
very healthy, mmenawiri.
Hata uko sure huyu ni baba yetu? Are you even sure? Is he our dad? Ama maybe hata ulienda kuzurura zurura kwingine.
Hata mnafanana.
Mzee, huu nadhani si watoto wako juu mi sioni mtu anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Who does that?
Ah,
Juu uko sure wewe hata ni mama yetu ama hata ulituokota ukafanya umalaya yako huko
Hiyo ni unyama.
of course I'm your mother.
ukatuokota. Tutajua aje? Hata nimeanza kushuku.
Hakuna mama mwingine, ni mimi.
Hakuna mama anaweza fanyia watoto hivyo.
Haya, sawa.
Tabia za mama yenyu, tabia za mama yenyu hata atawaambia, atawatoa hapa kisha atawaambia tena huyo ni baba yenyu, huyo ni baba yenyu.
Kuna
Mtakuwa na mababa wengi.
Wacha nikwambie, unaona sisi tuliishi kuchukia dad.
Huyu mama yenyu msimwamini kabisa. Kama tumefika hapa, imani hata kwangu mimi
Tulia.
Tuliishi kumchukua
haina.
Mzae tulia. Aha.
sana.
Nini?
Tuliishi kumchukia hata kama tujaimuona. Jua ile zile vitu zote tulikuwa tunaambiwa anakaa anafanya nini, wachana na yeye, alituacha. I'm very sure wewe ndio ulianza hizo tabia. Yes, at this rate it's you.
Ndio hiyo sasa.
mnasahau mlikuwa mnapitia shida hata mnalala njaa juu ya baba yenyu.
Ah, nashuku ni wewe. Hata hiyo malaya yote yenye ulikuwa unasema wote twende tukafanyia huko ni wewe. Kumbe wewe ndio ulianza nayo ukaona oh yako akafanya umalaya yako na yeye hajapata nyumba.
Kama mtu anaweza panga na yeye.
Ukafanya umalaya hujapata gari, so ukaona sisi tutumie, sisi ndo tunapata, si ulifanya.
Mimi nilifanya umalaya? Nyinyi mlifanya?
Umeolewa.
Nyinyi mlifanya?
Uko na watoto umeolewa. Si hata wewe ungengoja uolewe na mtu ndo ulale na yeye, haungengoja.
Fault ni ya baba yenyu.
Si umetuliza, sisi hatungengoja.
Fault ni ya baba yenyu.
Wewe ulingoja ukaolewa.
Si fault ni yake.
After daddy kuenda,
Alikuwa kuja niowe,
Unajua watoto
Ala.
akatoroka.
watakuchapa. Fanya hivi wewe.
wacha nikwambie, huyu ako na kijana
Watakuchapa.
Wachape nani?
ako, wacha ni walai, wacha nasema yote. Unaona huyu mama ako na kijana anaitwa Saimo and he's a third year student and I'm very sure ni unakula naye hizo mali.
Guy.
Ulimjulia wapi?
Hey, mjulia wapi? Unaona tukiwa wajinga sana.
Unaona sasa? Hii ndio kitu nilikuwa ninasema.
Unajifanya wewe ndio unajua ndio unajua siri za watu sana, watu hawajui siri zako.
Tulia, tulia, tulia. Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Unaona tukiwa wajinga sana.
Lying.
Hii ndio kitu nilikuwa naswambia.
Wanadanganya.
Eti huyo ako na?
Ako na kijana Ben 10, a third year student.
Atadi mwenye ako university.
Yes, yes.
Ako wapi?
Unaona?
Si ungemuona hapa sasa na mimi. Umemuona?
Na
I'm very sure ni unakula naye hizo mali.
Huyo ndo alikuwa tufanye naye deal ya biashara hiyo ya mali yako.
Mwanamke mzima.
Si umesikia, si umesikia, si umesikia ni ukweli. Yeye ndio ilikuwa afanye deal na yeye.
Angalia sasa ndugu yangu, umejua hiyo ni mali mimi bado napeana.
Yaani
Anaenda tena kupeana kwingine. Hiyo unataka ati mimi niendelee kumwambia kaa nayo? Mali utarudisha nyumbani.
zote zote, rudisha hizo mali zote.
Utarudisha wewe. You belong to jail. She belongs to jail.
Nayo.
So madhe, hii pesa yenye hao walikuwa wamefungulia biashara ndio ilikuwa inaingia akaunti ya nani?
Yangu.
Eh?
Yangu. Jua ni watoto, they can't maintain.
Watoto aje na wamekuwa wakubwa wanaweza olewa.
Sasa ni hakuna cha watoto.
Ndo niliwapeleka wafanye biashara kazi, si ati waende kupanua panua huko wakuwe kama baba yao.
Tuliku. Si pia ulipa.
Na hii nyumba yenye wanaishi saa hizi, wewe ndio uko na key?
Yes.
Hmm?
E, na watajua pali watalala.
Hiyo si
Unajua ile time tumetoka airport, hao walisema eti umewanyima key ya nyumba kwenda kwa nyumba. Mbona?
Hata wajue pali watakula leo.
Na si hii nyumba ni yako?
Eh?
Ni yako aje?
ni yako wapi?
Ni yako?
Siko na jina yangu.
Woi, mtu alishike. Jina yako na alikununulia?
Siko na jina yangu.
Jina yako wapi? Nyumba sisi tunakuita ukuje ulale, tuende mtu airport inageuka inakuwa yako usiku nzima na kuongelesha hivyo.
Mimi mama yako unaniongelesha hivyo. Unataka kunipiga?
Wacha nikwambie.
Utafanya, utafanya,
Unataka kunipiga?
Ona Judy.
utafanya.
Hakuna mahali utanipeleka.
Judy, nakumbuka tukitoka Mombasa. Tukitoka Mombasa tukaacha mam cause tunamtrust. Tukamwambia mam, wacha tukuachie kwa nyumba. Sisi na Judy tukaenda Coast. Let me tell you.
Tulienda tukapata suruali ya ndani ya mwanaume. Na sisi hakuna mwanaume tunaletanga kwa nyumba.
Boxer.
Yes, hakuna mwanaume tunaletanga kwa nyumba tukiwa na Judy.
Mnajuaje kama nauzaga hizo maboksa ndo mkule?
Huyu. Unauzanga na ilikuwa imeandikwa kwa bafu.
Unauza wewe kazi unafanya ni kututumia
Yaani nyumba sasa yenye mimi nimenunua.
Ilikuwa imeandikwa kwa bafu.
sisi na umalaya
Angalieni sasa.
Ilikuwa
upate pesa, unauza
Angalia sasa.
imeandikwa kwa bafu.
Dunia ione haya.
unauza hapo unauza.
Nyumba yenye mimi nimenunua. Nimenunua kwa jina nikisema ni ya bibi yangu. Mama anakuja ndani na mwanaume mwingine. Huyo ni mama, utasema bibi ama mama wa watoto.
Ilikuwa imeandikwa kwa bafu.
Boxer.
Uliona mwanaume ama nguo?
Yes, anasema hadi kutupa evidence.
Hakuna mtu hapa. Hatuna.
Hadi evidence.
Hiyo ni nguo nilikuwa nauza.
Ati
Bibi nakwambia.
Waliona mwanaume hapo?
unauza na iko kwa bafu, unauza na iko kwa bafu.
Imefuliwa inaandikwa kwa bafu.
Si lazima uoshe.
Iko kwa
Unatubeba aje wewe?
Si lazima uoshe ndo uuze.
bafu. Yaani una sisi fala sana, si ndio?
Utauza vitu za mtumba.
Uoshe ndo uuze kwa bafu lazima.
Lazima
Kwa aonge nje.
Aibu umekosa.
unatoa hapo kwa bafu.
Aonge nje.
Nika hata huyo hatuna
Kwani mimi sina macho.
Majirani wataona na anika ndani.
Ngoja.
Wa, so aibu, so unaona aibu.
Wewe, mimi sina macho. Sina macho ya kuona kitu imevaliwa na imeanikwa.
Unaona aibu.
Sio tukua uguo uratukua.
Mwambie asikie. Kwa sababu tumejaribu.
Sasa
Bebe wana hapa sijata.
Nimejaribu kumuonyesha mama una makosa makubwa sana. Hataki kusikia. Nyie wenyewe mnayaona. Mbele hata ya watoto sasa.
Lakini makosa yako haionekani.
Ni nini?
so Maade, nataka tuelewe tu hapa kitu moja, si ndio? Nataka upea hao wasichana key ya nyumba mali walibaiwe nyumba, waende
Aturudishie.
Waende kwa baba yao.
walale.
Hakuna, siwapei.
Unakataa nayo ya nini surely?
Turudishie.
Washajua baba yao, waende na yeye huko.
Si hata wewe naambia babako akununulie ai.
Na hiyo do yenye uwanga biashara zao wenye zenye walifunguliwa na huyu, hiyo do yenye kwa account pia uwapee. Sawa, but sana kwanza sana sana ni sana sana wapee key ya nyumba mahali wanaenda kulala.
Siwezi. Niliwalea na nini? Kuanzia leo wafanye biashara yao pia waanze kutafuta pesa.
Hiyo unajua unafanya vibaya.
Hakuna.
Mwambie.
Hizo vitu unafanya si mzuri.
Unajua siku hizi wazazi wanafikiria wao pekee ndio wanaweza peana laana.
Hakuna.
Pia sisi tutakupea laana, tutakupea laana pia wewe.
Hata wewe naona uko pande yao. Umetuita hapa utusuluhishe, lakini naona uko pande yao.
Si eti sasa mimi unajua sasa mimi niko si wewe ndio ulifanya vitu mbaya.
Kwa sababu naona you are not doing the right thing.
Hmm?
Hata yako na akili.
Hapa ni kusolution gani? Mimi naona wewe uko pande yao.
Sasa shida ni pia mbona unasema unawanyima key ya nyumba. Sasa unajua wewe kama mzazi hakuna kitu unasuluhisha.
Ama pia huyu utamchukua, ama pia huyu utamchukua.
Hata wewe unaweza wachukua.
Ama hata labda amekucrush, unataka
Wafungulie walale kwako.
Ama pia utamchukua, tunachukuanga youngsters, youth.
upya tukupee. Uchukue box yake pia, sijui useme oh, ulikuwa unauza.
Utachukua pia huyu. Wewe hata ndio
Ona, hawa wanajitafutia
Eh?
unapewa laana na Mungu.
laana.
Wewe hata ndio unapata laana kwa Mungu kukula
Hii ni nini wanaongea?
Ai.
watoto.
Mwambie asikie.
Hmm?
Si unasikia hiyo maneno? Mimi niko na ubaya gani?
Sasa unafikiria ana feel aje?
Mimi niko very innocent.
Sisi tuna feel
Ninatembea huko
Na mimi nasikia
aje?
nikifanya bidii.
vizuri venye anasikia.
Na sisi unasikia vizuri vile tunasikia.
Nyinyi ni wajinga, mulienda
Look at me.
So
A
kulala na yeye vipi?
unasikia vizuri.
very innocent man. Very innocent man. Nazunguka huko nichape kazi bidii ili familia yangu ikae mzuri.
He's innocent.
Na kumbe huyu anakula tu, anakula na kuchapa malaya. Alafu aniambia mimi ni malaya. Afadhali ungefafanua ni malaya wa aina gani? Labda malaya wa kuamsha biashara, hiyo niko sawa.
Wacha nikwambie.
Lakini malaya wa kulala kila mahali.
Wacha nikwambie.
Utatuambia wewe.
Unaona hata vile tuliachwa? Yeah?
Sikia tu madhe.
Unaona hata vile alienda akatuacha. Kwa hiyo nyumba anasema ya mabati, yes katai. Alituacha kwa nyumba ya mabati na alikuwa na haso. But let me tell you, kuna mama neighbor hapo alikuwa anaitwa Mama Mweni. Tulikuwa tunalala kwa Mama Mweni. Anaenda one week hapatikani.
Anatuacha.
Anatuacha. Huyu nini huyu ulikuwa umeenda kuoa hata wewe?
Anarudi nothing happened.
Atuambie alikuwa anaenda kulala wapi? Alikuwa anaenda kwa wazazi wake.
Si nilikuwa napatia mama mweni pesa mkule.
Alikuwa anaenda kesha.
Ulikuwa unatuacha kwa Mama Mweni.
Mlikuwa mnakanja. Mlikuwa mnakanja.
Tulikuwa tunakanja, umeridhika. Haya, endelea kesho yako.
So saizi hao wataenda kwa nyumba, watalala wapi? Kama hutaki kuwapea key na ni watoto wako wenye umezaa.
Watalala hapo nje kwa compound.
Eh?
Juu sasa wamenionyesha mimi si mama, pia mimi siwataki walale huko nje kwa compound.
Nipe kiza nyumba zangu by the way. Sawa basi nipe funguo za nini?
Ndio tukuachie na Benten. Ndio tukuachie na Saimo mjibambe.
Sasa uko na boy anaitwa Saimo ako third year university.
Kataa, kataa, kataa uaibike.
Wanadanganya.
Tulia, tulia tu. Uko na?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Iko.
Haya, ni story nasikia sijui kuna siku box ilipatikana kwa bafu, mlikuwa na huyo Saimo. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo, hiyo ni biashara nafanya ya boxer.
Biashara ya umalaya kulala na matadia za watoto wa university hapa.
Kwani anauzanga boxer moja? Kwani anauzanga boxer moja na inaandikwa kwa bafu?
Si ilikuwa imebakio moja.
So ikaianika kwa bafu hata kutubeba ujinga wewe.
Na ikakuwa tu hiyo siku ndo umeanza kuuza boxer, hujaiuza siku nyingine, hiyo siku ndo ulianza kuuza, si ndio?
Anafanyanga hiyo biashara huyu?
Wapi?
Eh?
Biashara gani?
Wapi biashara gani?
Gani?
Huku na kazi anafanyanga mezi tunampeanga pesa.
Huyu ni mwanamke.
Kazi yake ni kuzurura na wamama. Moshana tu hii boma kesho huku kesho huku.
Mnakulaga nini? Na mnakulaga nini?
Huyu ni mwanamke wa aibu.
Hata kama sifanyi kazi.
Hilo ndio kitu naweza nikakwambia. Kwa sababu kama angekuwa na nyota,
Naomba Mungu sana nisifuate tabia zako.
angekuwa na nyota, angekuwa
Tayari mshafuata baba yenu
Hakuna
mwanamke
chafu chafu.
tabia yako
wa nyota, singemwacha.
Hakuna kitu nifuata.
tumefuata.
Tulia, eh? Angekuwa?
Huyu ni mwanamke wa laana, hana nyota. Angekuwa mwanamke wa nyota, singemwacha.
Tayari wewe laana ushapata.
Tungekuwa tumeenda mbali sana. Na unaona vile nilimwacha, unasikia tabia zake ni zile zile, lakini mimi niko wapi?
Tayari
Sasa tunaongelea nini na mtu chokora? Tunaongea nini? Si arudi tuko kijijini.
mimi unaniita chokora.
Awache tu arudi tuko kijijini.
Sasa huwezi apologize.
Urudi.
Never.
Eh?
Never.
Mimi kwanza nataka tu niombe msamaha mbele ya watoto wangu. Kwa sababu sikujua na Mungu anisamehe kabisa.
Wewe ndo mtoto wake. Wewe ndo mtoto wake.
Tulia tu kwanza, tulia tu aombe msamaha.
Mimi naomba Mungu wangu anisamehe sana kwa sababu I am completely innocent. From the word go ndio watoto walikuwa wachanga, singejua wakiwa wakubwa wangekuwa hivi. Na nikaona na damu ikavutiana na tukaanza vile tulipoanza na tukaendelea innocently. Kumbe ni maajabu, huyu anajua na hata ameona mpaka picha yangu haambii watoto ukweli. Kumbe ameficha tu, yeye ni kukula tu, kukula tu na kugawa huko mahali hajui. Sasa mtu kama huyu hata wewe ukiangalia tutampeleka wapi? Huyu wacha tuende tu DCI wakuje wafanye hii uchunguzi na waone ukuenda si ukora kwa familia tu. Kitambo ifike kwa familia, hata huko nje ameharibia familia nyingi sana.
Afadhali tuanze. Nini wakisikia unalala na watoto wako?
Ah, si tunasema wewe ndio ulifanya hiyo.
Unaweza apologize yani kwa watoto wako hiyo kitu umefanya. Eh?
Hapana, siwezi.
Remorseful. Hata oni kama hiyo ni kitu.
Even sorry. You're like hata Unawashwa kweli hata.
Sorry for what?
Shetani. Saitan ya mtu hana kitu kama msamaha ndani yake. Huyu ni mtu wa kuua.
Yaani wewe ulilaaniwa, nani alikulaani?
Tulia.
Ni mtu wa muuaji.
Mzae, tufanye hivi sasa. Nataka sijui huyu ako na key ya hawa. Sawa. Na unajua hawa saizi sijui mtaenda kulala wapi. Si mnafaa kwenda kulala kwa hiyo nyumba.
Atatupea fungo ya nyumba yangu.
Nani?
Utanipea fungo ya nyumba yangu.
Funguo nayo utapeana mama. Hiyo nayo utapeana.
So, mzae, wewe omba hao msamaha.
Mimi watoto wangu nimewaambia na ninarudia tena, msamaha nimeomba sana wanisamee. Wanisamee sana. Ni kwa sababu ya ni because mom ndiye alitumislead sisi wote. Kiumbe dhaifu sana. Ametumislead yani mpaka sasa hata na regret, sijui nilimjua kwa nini. Hatungekuwa mahali tuko.
Hata mimi na regret nilikujua siku gani hata kwa nini.
Hata sisi tuna regret yetu at this point.
Sasa ni nyinyi Ni nyinyi sasa. Nyinyi mnaweza ambia nini mama yenu for the last time?
Aturudishie biashara zetu, nyumba yetu, gari zetu, kila kitu.
Kwani gari
Na achane na sisi, tumenawa mikono. Yeye si mama yetu tena. Hizo laana enda kazae watoto wengine nayo malaya yake azae, watafutie baba mwingine, awapeleke wakalae na baba yao huko apate pesa zingine zetu arudishe.
Umesema kuna Ben 10.
Sisi ampe mimba ama Ben 10 wako hawezi kupea mimba ingine. Alafu huo Ben 10 ungoje
Ako?
Kwa menopause, napoa nini?
Huyu ni mama yenu mnaambia hivyo.
Ni ukweli. Si ni ukweli kwani uongo?
Unasikia how shameless they are kama baba yao.
Unajua kuna vitu unaweza fanya unaona mtu no, this is not your mother honestly. Hata mama amekuwa adapt, haiwezi kufanyia vitu kama hizo.
We have no respect hata ya dudu hivi, hata ya aunt towards you. Unaona, hatukoni kama mama tena. Unasikia?
I don't care.
I don't care.
So saizi wanaenda wapi hao wawili?
Si washajua baba yao, wajipange.
So wapei
Rudishie funguo ya nyumba yangu.
Siwapei.
Hiyo funguo utanipea.
Na sasa wakienda huko kubomoa ama kubomoa?
Me, I think I'll have to use the police in this case. Nadhani tutaenda police station because we have all the rightful ownership.
Hata mimi niko na OB already. OB umefanyiwa nini?
Huyu ni intruder tu. Hiyo nyumba si yake. Tutaemploy the services ya police, National Police Service, wakuje kama ni kutuchunga, me I will take care of that. Alafu ndio tuone next, yeye ndiye atajua mahali ataenda. We cannot allow that. Hata ile gari anatumia ni pesa yangu bado.
You don't even know me.
So, oh, wewe uko
Wenda kwa mapolisi, mimi niko na maloya.
Lawyer.
Tutapelekana.
Hao malawyer ma
So saizi uko na
Stay out of this.
Ben 10 bado.
Ni mimi na Mark.
Hey, hadi lawyer sasa uko na hadi lawyer?
Yeah, I have a lawyer.
Ni Benten, lawyer Benten ama?
Wenda polisi, mimi niko na lawyer. Sikupi.
Ben 10, si ndio ama?
Ama ni Benten ni intern mahali.
Hivyo ndio labda
Wako mwingine.
Huyo mnasema Ben 10 in fact ni lawyer.
Sasa hiyo ni mtu anaweza simama mbele ya mtu kama mimi naongee kitu ya kunipeleka ndani.
Wewe utaenda kwa mapolisi, watu wa blue shirt.
Huyo ni mtoto huyo ni mtoto hata nikisema
Hata
Mimi nakufikisha
nikikohoa
hajakomaa, hata mama hata una
huko juu.
anajificha.
huruma, huyo hata hajakomaa.
Huyo nikikohoa anajificha. Hana mahali pa kusimama huyo. Na kuhakikishia nitamwangalia hivi naone ai jitu la mtu hili.
Naenda kwa mapolisi blue shirt. Mimi nakupeleka high court. Hakuna kitu nawapatia.
Sina cha kusema.
So
Nitammeza mzima mzima huyo. Nakwambia wacha ajaribu kuonekana ati yeye ndo lawyer.
So wewe
Nitammeza mzima mzima.
Sasa hata hao lawyer yako akisikia umeseta watoto wako na ex wako unadhani watakutetea?
Wataona nyinyi wajinga.
Wataona wewe ndio mjinga.
Uko na nini ya kupeana wewe kwanza kwa lawyer? Uko na nini ya kupeana kwa lawyer?
Ulifungulia biashara si yako na pesa.
Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo na itarudi. Itarudi.
Hiyo nayo inarudi.
Hiyo lawyer nitanunua hiyo.
Hiyo nayo inarudi.
Nitanunua lawyer yote.
Pesa ninazo, asifikiri aliniacha chokorani, bado niko chokora.
Mimi nakwambia kama hujasikia mtu anaitwanga kuna kitu wewe umejua wewe unasikia tu mambo ya lawyer na hotel.
Hiyo nayo inarudi.
Ushawahi simama ndani ya kibanda ya kibao
Hiyo siku ndo utajua.
Anajua nini huyu?
kotini?
Hiyo siku ndo utajua.
Anajua nini kuhusu lawyer ama
Nakwambia sisi
So nataka
koti?
tumesimama kwa mahakama ya
Utalijua jiji, wewe uko Dubai, lakini utalijua jiji ni hapa.
mahakama ya Ulaya. Wacha hii yako ya kangaroo court na chifu na sub chief hapa. Sisi tunaenda mahakama ya juu.
Na lawyer, na lawyer interns.
Kijana dhadia.
Unafikiri atasimama aseme nini?
Atachi hata hajafika internship.
Tajriba yake peke yake haimruhusu hata kuongea mbele ya wanaume wakiwa wamesimama.
Sasa tufanye hivi.
Unaona hiyo Saimo? Hata si artist, hata kama mko na yeye, umpatie pesa, kijana hana afya. Ka kijana kanakaa anatembea atingika.
Si umlipe hata hiyo
Si at least anaona kidogo.
Kumaliza tu nguvu hapa na hata umlishi.
Mpe chakula.
Anamaliza tu nguvu na amlishi.
Unaharibu, kumbe umeharibu watoto wa wenyewe mpaka unakuja kuharibu watoto wako. Unaona sasa?
Hiyo ndio tabia yake.
So tufanye hivi. So
wananiingililia ndo ya baba yao isionekane.
Tunamuingililia ama tunamwambia ukweli? Ni ukweli tunamwambia.
So tufanye hivi tumalize.
Kweli mtupu, hakuna kitu hatufichi, kinaonekana wazi.
Pea waki waende kwa nyumba. The new mambo mengine tutaongea baadaye.
Yes.
Hivyo tu.
Rudisha funguo.
Ndio labda tuone kama utakuwa salama ama hapana.
Ni kukupiga tutakuvamia, kuna kuhonga na mimi nitakupiga. Na kama si mamangu tena.
Unataka upewe pesa ndio upeane ki?
Pesa gani? Pesa gani?
Wanihonge.
Apewe
Huyu baba yao.
Kama nani?
Na zenye umeshachukua.
Kama nani?
Unaona tu matamshi tu bila.
Check madam, wape ki. Pea waki.
Rudishe funguo.
Na mimi nangoja.
Ha, yo.
Hapa hakuna chochote utapata na kuhakikishia mimi.